Ndiyo tutakaocheza nao siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Wote mnafahamu sifa za hii timu ya jeshi, na wametubonyeza wao, wanakuja na ndege yao ya jeshi. Juzi mliziona zile tarehe 25 siku ya Mashujaa, basi Red Arrows nao wanakuja na chuma chao, wanaingia nacho. Tutawasubiri, tutacheza nao tarehe 4 na Jumatatu watarudi kwao Zambia. Wanunuaji wa bei ya jumla washajua bei zao, na sisi wa rejareja jumla. Sheikh, tumemaliza 500,000 jumla. Ndio nadhani tumeweza kuisimia si 500,000 brother. Haya, warejareja bado kwa klabu zinauziwa hapa, klabu zinauzwa, lakini maduka yote ya GSM nendeni mkanunue jezi, wananchi wanayanga. Na ile sio yeye kama unavyosema, sio tambara, ni jezi nzuri kweli kweli, mashaallah. Kwa hiyo nawaomba sana wanayanga, tununue jezi, tukate tiketi zetu. Sisi tutakuja kwenu kuendelea kufanya hamasa na tutaikimbiza kweli kweli. Lakini mwisho kabisa nawaahidi ndugu zangu, hiyo tarehe 4 haijapata kutokea. Yaani mimi nashukuru sana ratiba ya wenzetu imetangulia tarehe 3. Wallahi tungeanza sisi wangeairisha kikao yao, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kile nilichokusudia kufanya asingesubutu mtu mwingine na hata sogea mtu mwingine kushinda hayo. Introduction hii haijapata kutokea. Siji na kufunga kamba za viatu na kuja kivingine, na kuja na kitu kipya, nchi ijue hii ndio Yanga Afrika. Ndugu zangu, nawapenda sana. Mungu ibariki Young Africans. Salamu alaikum wanahabari, wanachama wenzangu wa Yanga na Watanzania ambao wanafuatilia kupitia mdhamini wetu Azam TV na media zilizopo hapa. Leo ni siku adhimu, ni siku kubwa, ni siku yenye maana kubwa kwa ustawi wa Yanga, lakini na ustawi wa football ya Tanzania. Tumetangaza shughuli zetu za wiki nzima kuelekea tarehe 4 siku ya kilele, lakini pia niwape habari njema, champion wa Kagame Cup msimu huu Red Arrows kutoka Zambia ndio tutakaocheza nayo tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Red Arrows mabingwa wapya wa kombe la Kagame ndio tutakaocheza nao siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Wote mnafahamu sifa za hii timu ya jeshi, na wametubonyeza wao, wanakuja na ndege yao ya jeshi. Juzi mliziona zile tarehe 25 siku ya Mashujaa, basi Red Arrows nao wanakuja na chuma chao, wanaingia nacho. Tutawasubiri, tutacheza nao tarehe 4 na Jumatatu watarudi kwao Zambia. Wanunuaji wa bei ya jumla washajua bei zao, na sisi wa rejareja jumla. Sheikh, tumemaliza 500,000 jumla. Ndio nadhani tumeweza kuisimia si 500,000 brother. Haya, warejareja bado kwa klabu zinauziwa hapa, klabu zinauzwa, lakini maduka yote ya GSM nendeni mkanunue jezi, wananchi wanayanga. Na ile sio yeye kama unavyosema, sio tambara, ni jezi nzuri kweli kweli, Mashallah. Kwa hiyo nawaomba sana wana Yanga, tununue jezi, tukate tiketi zetu. Sisi tutakuja kwenu kuendelea kufanya hamasa na tutaikimbiza kweli kweli. Lakini mwisho kabisa nawaahidi ndugu zangu, hiyo tarehe 4 haijapata kutokea. Yaani mnashukuru sana ratiba ya wenzetu imetangulia tarehe 3. Wallahi tungeanza sisi wangeairisha kikao yao. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kile nilichokusudia kufanya asingethubutu mtu mwingine na hata sogea mtu mwingine kushinda Haji. Introduction hii haijapata kutokea. Siji na kufunga kamba za viatu na kuja kivingine, na kuja na kitu kipya, nchi ijue hii ndio Yanga Afrika. Ndugu zangu nawapenda sana. Mungu ibariki Young Africans. Salamu alaikum wanahabari.